Katika eneo hilo la mtaa wa Mnazi Mmoja kulionekana mkusanyiko wa watu wakiwemo watoto na wanawake ambao ITV ilipouliza walisema wanajiandaa kwenda kuvamia ofisi ya mwenyekiti wao Bwana Elia Mlisi Kimaro kwa madai kuwa amehusika na kashfa mbalimbali.
Sisi tumekusanyika kwa sababu mwenyekiti amehujumu na kutafuna fedha za kamati ya maji ambazo ni milioni 7,500,000. Kimesababisha DAWASCO wametukatia maji na wananchi wa Manzese vizimba vyote hatuna maji.
Baadhi ya kina mama pamoja na vijana walijitokeza huku wakiwa wamebeba ndoo vichwani na mabango yenye maandishi mbalimbali huku wakitoa dukuduku zao.
Sababu ya kubeba hizi ndoo hivi leo na siku ya tatu niko kwenye foleni la maji pale. Sasa nikiuliza wenzangu namna gani, nasema mwenyekiti kala milioni 7,500,000. Hizo zote zimeliwa na mwenyekiti bila kamati kujua. Yeye alikuwa kama ni mwanakamati pale kwenye kizimba cha maji. Yaani maji yote ya mtaa huu yamedhibitiwa na mwenyekiti kwa niaba za nguvu zake yeye. Yaani kamati hiyo iko mifukoni mwake yeye.
Sisi katika mtaa wetu wananchi wanakereka hasa na swala zima la kwamba tunachangia huduma za jamii alafu hatuoni thamani halisi ya pesa yetu. Kwa mfano sisi tunachangia pesa za sungusungu. Hapa tuna karibu wakazi zaidi ya 5,000, lakini sungusungu hawa hawa wanaotulinda sisi wanakuwa wakizungumza maslahi yao pamoja na mwenyekiti anawafukuza. Sisi tunataka kujua kwa nini anawafukuza wakati sisi tunachanga hela za kuwalipa.
Wakati wananchi walipotaka kuanza kuandamana ili kwenda kwa kiongozi huyo, gari la jeshi la polisi liliwasili katika eneo hilo likiwa na maskari, ambapo baada ya wananchi kuanza safari, mlio wa kitu kama bomu au baruti ilisikika kwa nguvu na kusababisha baadhi ya wakazi hao kutawanyika na kila mtu kutafuta njia yake, jambo ambalo lilifanikiwa kuwazuia kufika kwa kiongozi huyo ambaye alieleza kutohusika na kashfa yoyote katika eneo hilo na kutupa lawama kwa diwani wa kata hiyo kuwa ndiye anayehusika kumchafua.
Husika kwa sababu mimi sio mtunza hazina wa kamati ya maji, wala mimi sio katibu wa kamati ya maji, wala sio mjumbe wa kamati ya maji. Wanayo kamati ya maji ambayo ina mwenyekiti, ina mtunza hazina na ina katibu wake, na wao ndio signatories wanaohusika na fedha hizo, na wala sio ofisi yangu.
Kwa nini ukuelewesha sasa wananchi kwamba wewe husiki?
Bahati mbaya hili limekuwa kuna shinikizo. Nasema hivi kwa sababu maji sio mara ya kwanza leo kukatwa.
Kutoka Dar es Salaam, Samaila, ITV.